Ni nani anapaswa kuwa mbunge? Hakuna mtu mwingine zaidi ya Jerry William Silaa.
Okay.
Anafaa kuwa mbunge kwa sababu tayari anao wasaidizi. Shehe, uongozi ni kama timu ya mpira, lazima mshirikiane.
Naam.
Kunakuwa kuna kocha, golikipa, mabeki, midfield na mastriker. Huwezi kuwa wewe unapiga kona mwenyewe alafu unaiwahi tena uende ukapige kichwa ufunge.
Ukafunge mwenyewe. Okay.
Haiwezekani. Sawa, lazima kuwe kuna ushirikiano. Kuna mmoja anapiga kona, mwingine anafunga. Kuna makipa anadaka, kuna mabeki wanazuia, kuna mamidfield wanatuliza timu kama Charles Shawa, Pacome Zouzoua. Unaelewana? Kazi zao hao ni kuhakikisha wanalisha mipira kwa mastriker ili waweze kufunga. Sisi striker wetu, golden boy wetu ni Jerry William Silaa.
Okay.
Hakuna mwingine. Wananchi wa jimbo hili la Ukonga wasiadaike. Huwezi kwenda kumchagua mbunge ambaye hana misingi. Hana msingi. Mwisho wa siku mtakwenda kumchagua mbunge ambaye yeye sasa kwa maslahi yake. Mbunge shea ana miezi 7 ya kukaa bungeni. Huku hana wasaidizi. Nani anawasaidia? Huku kuna madiwani, utakuja utakuta madiwani wa CCM. Mtu aliyejiandaa kuwa mbunge alipaswa kwanza kuandaa mazingira ya yeye kuongoza. Hayajaandaliwa mazingira ya mtu kuongoza.
Au mazingira rafiki ya ufanyaji wake wa kazi.
Hey, manake lazima uwe na madiwani.
Okay.
Unashirikiana na nani?
Okay.
Ukija huku kwenye mtaa unakuta kuna kijani na njano.
Okay.
Ukija kwenye madiwani unakuta kuna kijani na njano. Hakuna rangi nyingine. Sasa ukija kwa rais kijani na njano. Unakuwaje kwenye mbunge uchanganye rangi? Tulifanya majaribio haya 2015, mwisho wa siku tukaweka mbunge wa upinzani, mbunge wa upinzani akaenda akakaa miaka yake miwili akarudi CCM. Sasa kwa nini turudi tena kwenye uchaguzi? Twendeni tukachague CCM. Hakuna mbunge ambaye anaweza kuongoza jimbo hili zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.